السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq, tabia njema, kwenye halaka ya 9. Miongoni mwa vigawanyo vya tabia njema ni kule bin Adam kuwa na tabia mzuri na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ambao waliotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafanywa kuwa ni mawaziri wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia wao masahaba ndiyo dini imetufikia mimi na wewe kwa siku ya leo. Naam, miongoni mwa njia ambazo zilizo mzuri anaweza kujipamba nazo huyu bin Adam kwa masahaba ni kule kuudhibiti ulimi wake na kuto kuwazungumza masahaba kwa ubaya, kuto kuwatuhumu masahaba kwa ubaya kwenye zama ambazo masahaba wamechafuliwa. Miongoni mwa mazuri ambayo anaweza kujipamba nayo bin Adam kwa masahaba ni kule kuwaridhia anapowataja kwa kusema radhiyallahu anhu, kwa sababu katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye alianza kuwaridhia. Na miongoni mwa mazuri ambayo kwamba bin Adam anaweza kujipamba nayo ni kule kunasibisha zile ikhtilafat zilizojiri baina ya masahaba, au atazinasibisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi na kumpatia fulani haki na mwingine kumnyima haki. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Bukhari na Muslim kutokana na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, asema Mtume sallama, msiwatukani masahaba zangu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lau atajitolea sadaka mmoja wenu iliyo kubwa kabisa kwa ukubwa wa mlima wa Uhud wa dhahabu, basi hawezi akaifikia sadaka iliyotolewa na sahaba iliyo ndogo kwa udogo wa kipimo cha mkono mmoja ama nusu ya mkono. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azijaze nyoyo zetu kutokamana na upendo wa masahaba, na hatimaye siku ya kiyama atukutanishe pamoja na wao fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda maliki muqtadir.
وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى.